Mkurugenzi wa Baraza la Mji Chake Chake Maulid Mwalim Ali amekabidhi rungu kwa kamati ya maendeleo ya wadi ya Wara ya kuwachukulia hatua za kisheria na kinizamu wananchi ambao hawatafuata utaratibu wa kuhifadhi taka kuanzia sasa. Mkurugenzi Maulid amekabidhi rungu hilo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Batini Machoamane Shehia ya Wara katika hafla ya uzinduzi wa kizimba cha kuhifadhia taka katika kijiji hicho kilichojengwa na Baraza la Mji. Ametaja miongoni mwa taratibu muhimu za uhifadhi wa taka hizo ni pamoja na kuziweka ndani ya vipolo kabla ya kwenda kuziweka kwenye kizimba hicho, huku akisisitiza watoto wadogo kutopewa majukumu ya kwenda kutupa taka kwenye vizimba hivyo.
Sasa ndugu wananchi, tunatakiwa hichi tukitumie. Namna bora ya kukitumia hichi maana yake ni kuelekezana sisi wenyewe wananchi, tunataka mfumo gani bora wa kutumia kizimba hichi. Vinginevyo kinaweza kuwepo na kisiwe na tija, endapo tutaendelea na ule utamaduni wetu wa kwamba mtu sehemu yoyote anayotaka kutupa taka anaenda kuzitupa. Tukiamua kuacha utamaduni huo, tukaja katika utaratibu wa mila na desturi zetu, kama nilivyosema, usafi ni tabia, kizimba hichi kitakuwa kina tija kwetu, kwa sababu kwa sasa hatutaona tena uchafu eneo jingine lolote.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Wara Kasim Juma Hamis amesema juhudi kubwa zimefanyika hadi kupatikana kwa kizimba hicho na kuwataka wananchi wa maeneo hayo kuwa na mashirikiano mazuri katika kuona matumizi ya kizimba hicho yanakwenda kwa utaratibu uliowekwa.
Yeye alikuwa anashuhudia na yeye alikuwa anaona jinsi gani diwani wa wadi ya Wara alivyochichipaa na kugagamaa sawa sawa kwa madampu na hitaji yapatikane kwa vyovyote vile na yapatikana. Kwa hii niseme tu kwamba ni ukomavu wa uongozi, kwa sababu kwa kiongozi lazima utoe wananchi wako. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo rasmi naambieni dampu ipo na tumewakabidhini, tumekata utepe. Mimi leo si mwongeaji, lakini tuna mgeni rasmi hapa, yeye ndio mwongeaji. Ila kubwa na la muhimu, naombeni sana mashirikiano yenu kama diwani, kwa sababu safari hii ni kubwa, safari hii ni ndefu. Bila mashirikiano yenu na dua zenu, diwani siwezi kufika mbali.
Akisoma risala katika hafla hiyo, mjumbe wa kamati ya wadi ya Wara Maria Muhammad Kombo amesema kujengwa kwa kizimba hicho kitasaidia katika kuondosha usambaaji wa taka usio rasmi kwenye eneo hilo, huku Sheha wa Shehia Wara Masudi Muhammad akiwasisitiza wananchi hao kukitunza kizimba hicho ili kiweze kutumika kwa muda mrefu.
Baraza la Mji Chake Chake kupitia ombi la mradi lililotolewa na diwani wa wadi ya Wara, na kukamilika kwake utasaidia uhifadhi wa taka na kupunguza au kuondosha kabisa utupaji holela wa taka za aina mbalimbali pamoja na majaa yasiyo rasmi katika eneo hili.
Sema kwamba taka ni mali. Taka ni nini? Taka ni mali. Hivi karibuni tumefanya operation wa taka pamoja na baraza la mji, na wakasema kwamba hizi taka badala yake tutazalisha, tutapata mkaa humo humo, tutapata hirini bangili za kuvalia humo humo.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.